Naitwa Afsa Kasim Mwamboneke, ni mwenezi wa tawi la Tukuyu. Nimekuja hapa kwenye ofisi hii ya kata ya Tunduma na tuko hapa hatujaridhika na uchaguzi uliofanywa hapa katika kata yetu hii ya Tunduma mjini, kwa sababu fitina zilikuwa ni nyingi, vitendo vya rushwa pia vilikuwepo. Kwanza kabisa, wapiga kura tulikuwa tunahitajika tupige wengi, lakini tulichekechwa, wakapiga wachache. Pia kuna baadhi ya viongozi sijawaona ambao ni watu muhimu sana kwenye upigaji wa kura kama mabalozi wa Sikanyika na mitaa mingine. Mabalozi wa Sikanyika wote hawajaja. Na kingine, wakati tunapiga kura kulikuwa na malalamiko mbalimbali kama unavyoona wakina mama hapa, kina dada wengine wameondoka kwa hasira, kwa jazba, nao wanalalamikia vitendo vya rushwa.
Veronica Michael Makalikamo ni mjumbe kamati tekelezaji. Mimi sijalizika na uchaguzi kabisa uliofanyika, kwa sababu hivi vitenge nilivyoshika hivi tuliongwa na pesa kwamba tumchague. Alitupa vitenge hivi pamoja na 10,000 10,000. Kwa ratiba ambayo tulikopo nayo itakiwa wajumbe wote ambao tulitakiwa tupige kura, lakini tunashangaa tunafika hapa wakachaguliwa watu kadhaa na ni watu ambao wa zamani. Na ni taarifa ya uchaguzi inavyotokea tuliambiwa kusema tunapiga uchaguzi ni wajumbe wote, lakini tunashangaa ambavyo wakachaguliwa wajumbe kadhaa, sio wajumbe, yani viongozi kadhaa. Sisi wajumbe wote tukatolewa kusema tutolewe nje, hatutaki kupiga kura.
Kusema huu uchaguzi hujaenda sawa. Kwa nini sisi ambao ni wajumbe ambao itakiwa leo tupige kura tuingie, lakini hatujapiga kura, tumetolewa. Wamekuja kuingia wajumbe hata ambao hatuwafahamu ambao wamekuja. Viongozi wengine tu hawajawahi kuja toka tumeanza humu, tunakuja wakituita kusema kuna kikao, kuna nini, kuna uchaguzi, sijawahi kuwaona. Ila leo nimekuja kuziona sura zao, leo wameingia. Tulipewa rushwa ya vitenge, tukapewa na 10,000 10,000. Na hatujapewa fursa, ila kuna wengine ambao walipewa fursa hiyo wameingia ndani. Alafu sisi wengi tumetolewa huu mtaa wa huku, wengi hatujaingia kupiga kura. Kwa nini hatujaingia? Wametutoa wote. Yaani wote, wakati sisi na sisi ni viongozi, lazima nyie hamuhusiki, hamuhusiki. Tulikuwa tunachaguliwa wa nini? Wakati sisi tunachaguliwa ili tuchague mwenyekiti. Tena leo wanatutengua.
Mimi naitwa Mbele Mwakasala, mwenyekiti wa tawi la Tukuyu ambalo sasa katika kata ya Tunduma ilihitajika kama ni matawi matatu, lakini kwa kuwa hatukujua sisi viongozi wa kata walikuwa wanatuzungusha tu kama sisi si tuseme matela tu. Tujalizika na uchaguzi ni kwamba viongozi wote ambao walikuwa wamechaguliwa kwamba watapiga kura ni wengi ambao hawajaingia kupiga kura, ambao ni wachache sana wameingia pande nyingine, pande nyingine ni wengi.
Jina naitwa ndugu Steven Shija, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Jana tulikuwa na uchaguzi wa chama kata ya Tunduma, ndio ilikuwa uchaguzi wa mwisho uliokuwa umechelewa kwenye wilaya yetu ya Momba kati ya kata 29. Kwenye uchaguzi wa kata kumekuwepo na malalamiko madogo madogo, mengine yamekuwa yakitokana na uelewa mdogo wa baadhi ya wagombea au wapambe wa wagombea kutokujua taratibu na kanuni za uchaguzi. Sasa kama mkurugenzi wa uchaguzi nimekuwa nikitoa ufafanuzi kadhaa mara kadhaa kwenye baadhi ya kata. Cha kwanza, bahati nzuri kwenye uchaguzi nilikuwepo mimi, na huenda ni kutokuelewa, maana Tunduma ni moja ya kata yenye tawi moja tu ambalo linatambulika kwa mujibu wa taratibu zetu za chama, kwa sababu tawi linaanzishwa kwa kibali maalum cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwa hiyo kamati kuu kwa sasa inatambua tawi moja tu. Kwa hiyo walioshiriki jana ni tawi moja la Tunduma, na tumeshawapa mchakato namna gani ya kufanya kuongeza matawi yao mengine. Huenda ni yale matawi ambayo yalianzishwa bila utaratibu, yale mengine ambayo tuliyaondoa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo huenda kuna baadhi ya wanachama ambao walikuwa wanaamini wao ni wajumbe halali wa kile kikao kwa yale matawi ambayo hayakuwa halali. Na nadhani ni swala la uelewa tu, kama nilivyosema mwanzo, ni swala la uelewa ambalo wakipewa elimu, maana la msingi hapo naliona ni swala la rushwa. Hilo la wajumbe kuondolewa sidhani kama la msingi, kwa sababu wajumbe walioingia mle ni halali kwenye kikao kile kilichofanyika jana. Kwa hiyo issue kubwa hapo ni rushwa.
Ambao nimesema mwanzo kwamba tumewakabidhi vyombo ambavyo vinahusika, kwa sababu mimi kama mtendaji wa chama, mkurugenzi wa uchaguzi, siwezi kuthibitisha rushwa imetumika, isipokuwa vipo vyombo ambavyo tunavitumia vya serikali vinatusaidia kuthibitisha, je, kuna rushwa imetumika, na kama rushwa imetumika, zipo taratibu za uchaguzi zinazotuelekeza nini cha kufanya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika wa huru na haki na wanachama wakachague bila kushawishiwa kwa namna yoyote. Lakini pia kingine ambacho nimekinoti na malalamiko nimeona ni kwamba kuna katibu mkuu alitoa maelekezo anayegombea asiratibu shughuli za uchaguzi, lakini pia nimeona kuna malalamiko kwamba mmoja wa wagombea walikuwa na gombea kwa sababu walikuwa ni viongozi wa kata, walikuwa wanaendelea kuratibu shughuli za uchaguzi. Kwa maana yake walijitengenezea mazingira ya kushinda, wakawanyima haki wale wagombea wengine ambao hawana access ya kuandaa vile vikao vya uchaguzi. Kwa hiyo hiyo pia ni kosa kwa mujibu wa taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo tunasubiri tukipata ile swala la rushwa, lakini pia tukathibitisha hili jambo ambalo uratibu uchaguzi ulikuwa unaratibiwa na mtu ambaye alikuwa ni mgombea, pia hilo pia ni faulo ambayo kimsingi zipo taratibu za kuchukua. Kama mkurugenzi wa uchaguzi, tutaenda tutashauriana na viongozi wangu wakubwa, tutaona namna gani ya kufanya kwa ajili, sababu ukiangalia Tunduma ndio sura ya wilaya yetu. Tukiacha tukaendelea kutengeneza malalamiko yasiyokuwa na msingi kwa sababu tu ya uchaguzi ambao unaweza ukafanyika tena, sioni sababu ya msingi. Kwa hiyo cha kusema tusubiri vyombo, lakini pia tusubiri uthibitisho wa hicho ambacho nilicholetewa. Mwisho wa siku tutaamua nini cha kufanya kwa ajili ya maslahi ya chama chetu. Kwa hiyo tukipata taarifa ya TAKUKURU wakituletea mrejesho, zipo taratibu za uchaguzi ambazo zinaenda kuchukuliwa kwa ajili ya uchaguzi ule wa kata ya Tunduma.